Turejee tena visiwani Zanzibar ambako inaelezwa kwamba zoezi la usajili wa matukio ya kijamii linaendelea katika mkoa wa Kusini Unguja, ambapo wananchi wamelalamikia tatizo la uchache wa watoa huduma ya usajili katika zoezi hilo. Azam News imefika katika eneo hilo na kushuhudia wananchi ambao wamefika kwa ajili ya kutaka huduma hiyo ya kusajiliwa, lakini wengi wamelalamikia wakisema changamoto mbalimbali zimekuwepo ikiwemo hilo la uchache wa watumishi husika.
Yaani watu tumekuwa wengi, kwa hizo siku alotuwekea hazitoshelezi. Ushanifahamu? Kuna wengine hapa ameacha foleni wameenda kunyonyesha. Ushanifahamu? Kuna wengine wameenda kuwapikia mume zao, kuna wengine hapa ameshachika hapa kwa kushinda hapa. Ushanifahamu? Mimi nimeona serikali tuongezee siku, hata kama ikiwa siku 20, hata ikiwa mwezi, ili tufanye nini na sisi tulinde ndoa zetu.
Baada ya Rais wa Zanzibar kuzindua rasmi mfumo wa usajili mpya wa vitambulisho vya Mzanzibari, hatimaye zoezi hili limeanza kuendelea katika mkoa wa Kusini Unguja. Hapa ni Jumbi, eneo ambalo wakazi wa eneo hilo wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hii ya kubadilisha vitambulisho vyao. Lakini hata hivyo kumejitokeza changamoto lukuki inayosababisha kwamba kuna baadhi ya wakala kuchelewa kufika vituoni na pia muda kuwa mdogo. Wamesema kwamba muda ukiwa mdogo inawalazimu wananchi hawa kukosa haki yao ya msingi na kupelekea kwenda nyumbani na kurudi bila mafanikio yoyote. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.